Bwana, ni mwendelezo wa kupiga story bwana. Wakati tunaendelea hapo kuna huko, taarifa hizi muhimu sana kuweza kuwapatia mashabiki zetu ambao wao wanatufuatilia na kutuamini katika habari zetu. Bado ni mwendelezo wa kesi ya Oruma EFM pamoja na Yanga ambao wanaendelea kuishtaki EFM pamoja na Oruma, lakini Yanga, I mean EFM tayari washaanza kuomba radhi. Kati ya zile radhi tatu tayari washaanza kuomba moja. Inasemekana Oruma amefukuzwa au ameondolewa au ametolewa katika kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi EFM. Wewe ni mmoja wa watu wa pale ambao walikuwa wanafanya kazi EFM. Ili kwako umelichukuliaje kwanza?
Unajua Beni, hakuna kitu kigumu kama kuizungumzia kampuni ambayo imekulea, imekukuza na bado umekuwa ni familia upande wa hiyo kampuni, umeelewa? Alafu ni kampuni ambayo unatakiwa uiheshimu miaka yote. Alafu sasa wewe mwenyewe unatumia title la black and white. Hakuna kitu kigumu kama hicho, kwamba yani wewe useme ukweli. Inawezekana ukasema ukweli ambao utawakera, unaweza ukasema ukweli ambao utakuwa hivi, lakini ni kampuni ambayo naiheshimu kwa maana ya EFM imenitoa toka nikiwa chuo na nimeanzia pale mpaka nakuwa Lugano Israel ambaye niko sasa hivi. Kuna mengi ambayo pia nimejifunza kupitia EFM. Kuhusiana na hicho ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Oruma kufukuzwa, EFM ni kampuni ambayo ina hekima kubwa sana. Huwa hawakurupukagi mambo yao kwa kuyafanya. Nadhani ni maneno ambayo watu watakuwa wanayazungumza tu na hawawezi kufanya hivyo. Pengine watu watakuwa wameelewa vibaya kwamba Oruma amefukuzwa. Barua au tuseme maelezo ambayo alikuwa anatoa Abisai Steven kwa niaba ya mkuu wa vipindi na kwa niaba ya EFM mzima, kwa uongozi mzima, ilieleweka vizuri kwamba EFM wao walienda kuomba radhi. Walipojaribu kuongea na Oruma kwamba bwana, na wewe itabidi uombe radhi kama sisi, Oruma akasema hapana, kwa sababu Oruma alihisi anahitaji haki zaidi kwa kuchafuliwa kwake au kwa kuonekana kama yeye afanye vitu kiprofessional. Nakumbuka hata EFM wenyewe wakati wanazungumza walisema wanafanya kazi kiuadilifu, kiuaminifu na wanafata misingi ya uandishi wa habari, kwa maana kwamba vitu vinavyofanyika pale vinafanyika kwa research. Manake walimguide nani Oruma kwamba hakuna mtangazaji au mchambuzi wa EFM akakurupuka bila kufanya research. Kwa hata wao kauli hilo, unajua watu wanashindwa kutafuta zile kauli ambazo zinakuwa na value ndani yake, huwa wanakurupuka kuzungumza vitu ambavyo havipo. Ile kauli tu kwamba EFM hawawezi kupeleka maudhui ambayo hajafanyiwa research. Manake walikuwa wanazungumzia kile alichokifanya Oruma kilikuwa na research. Kwa wao wanaheshimu kile ambacho alikifanya nani Oruma. Lakini Yanga wao wako radhi, wako tayari kwa ajili ya mahusiano kuomba radhi nini Yanga. Unajua watu waelewe kitu kimoja. EFM ni taasisi ambayo inaheshimu watu ambao wanaisikiliza. Umeelewa? Na kitu ambacho wao wameamua kukifanya ni kutengeneza mahusiano mazuri na jamii. Sawa? Sasa jamii ukizungumzia ya Watanzania, wapo ambao ni mashabiki wa Yanga, si na sehemu gani, Simba, vyote hivyo. Na wengine taasisi zingine wanafanya nao kazi, kwa maana kuna shabiki wa Yanga ambaye amepeleka matangazo EFM, umeelewa? Lakini pia wanaheshimu uongozi wa Yanga kama taasisi kubwa, hata kama EFM ingekuwa na haki kiasi gani, wao wameamua kufanya nini? Kuchagua hekima, na mimi nawapongeza sana. Ndio maana nasema mimi mzee wa black and white, kama angekuwa amekosea ningesema EFM hapa amekosea. Umeelewa? Na ningewaambia kama ambavyo ningeiambia taasisi nyingine. Wameheshimu thamani ya EFM kujitengeneza kwa jamii, wameheshimu Yanga kuwaandikia kama taasisi ambayo inahusika moja kwa moja kwa jamii, ili wasije kuharibu mahusiano. Kwa hiyo EFM wangesema kwamba na sisi tuanze kuvimba, maana yake unaharibu pia mahusiano na jamii ambayo wewe unaitegemea kusikilize, kwa sababu mashabiki wa Yanga wangeanza kutoa maneno na vile na vitu. Yanga akasema sisi, kwa maana ya EFM wenyewe akasema tunaomba radhi na kile kitu ambacho wameamua kukifanya nini, kukitekeleza, sio? Sasa kazi ni kwa Oruma. Oruma yeye anaona bado ana haki. Unajua bwana Beni, mtu akikwambia Beni ni mwizi, alafu kaenda kuomba radhi kwa sababu bwana mimi ni mwizi, maana yake umeambia jamii kwamba mimi ni mwizi.
Watakuwa na haki ya kukutumia wewe kwamba huyu ni mwizi, mbona si uliomba radhi? Hicho ndio kitu ambacho Oruma kakikataa. Anasema kama mmesema mimi nilikosea, nataka basi kwenye mahakama ambayo mmesema mkathibitishe mimi nimesema wapi hayo mambo, na hayo ndio ambayo yanaenda kutokea sasa. Na niwaambie mimi naona Oruma kwanza hana kitu ambacho mahakama inaweza kumkuta na hatia.
Ana
Hana kitu ambacho Oruma mahakama inaweza kasema ana hatia. Sio kwamba na preempt mahakama, hapana. Yaani kwa uelewa wangu tu, umeelewa? Wale wamepeleka barua ya kutaka waombe radhi au walipwe bilioni ngapi? Bilioni 10. Umeelewa? Ambaye anaambiwa alipe bilioni 10 ni nani? Oruma. EFM tayari wameshajitoa wenyewe, wameomba radhi kama masharti ambayo iko nasema. Kuna masharti A, B, C ambayo D ilikuwa inalazimisha mfanye hiki ili mambo yasiende. Usipofanya tuenda mahakamani. Sasa Oruma yeye kasema nendeni mahakamani. Sasa nikirudi kwenye hoja ya kwenda mahakamani, kwa maana Yanga itabidi wampeleke Oruma mahakamani. Nakumbuka upande wa EFM wao hawawezi tena kumtumia Oruma kwa sasa. Yaani mimi ninavyoelewa hawawezi kusema Oruma ende hewani sasa hivi wakati wana mgogoro na nani? Na Yanga. Kwanza itabidi umlinde kwanza mchambuzi Oruma ili asiende kufanya kitu kwa miemuko au kwa hofu ya kusema nikifanya hivi tena itakuwa hivi tena. Kwa itabidi utulie kwanza, tulia kwanza, tuliza puto. Yaani kuwa katika hali ya kawaida kwanza. Lakini ili usiharibu mahusiano na Yanga, wakati wakimwona Oruma anachambua, pengine wanaweza wakahisi tofauti au wakaibua vita, kwa nini mnaendelea kuruhusu, mnaonekana kama hamtuheshimu na vitu kama hivyo. Kwa Yanga ameheshimu hivyo, lakini Oruma anachokisubiri yeye ni kwamba Yanga waende mahakamani, kwa sababu si hajaomba radhi. Yanga wafaili kesi, faili lake ya kesi waipeleke mahakamani. Kitu ambacho mimi nakiona, huenda hii kesi ikienda mahakamani tutamuona, tutaanza kumuita Oruma bilionea Oruma.
Lugano. Bilionea kivipi?
Nakwambia, yani kama Yanga watampeleka Oruma mahakamani, inakuelekea huko baadaye tutaanza kumuita Oruma bilionea Oruma.
Kivipi?
Yanga watamshtaki. Mimi naamini Oruma anaweza kashinda hiyo kesi, na akishinda Oruma hiyo hiyo bilioni 10 ambayo Yanga amehitaji kwa Oruma atoe bilioni 10, Oruma ataenda kuidai hiyo hiyo bilioni 10. Na akidai bilioni 10, unajua Oruma hata angedaiwa bilioni 10 yeye asingeweza kufunga, yani asingeweza hata kama alikuwa na uwezo wa kuitoa hiyo bilioni 10, labda ingekuwa ni kwenda kumfunga tu kwamba kashindwa bilioni 10 unafunga, yani unakwambia ulipe bilioni 10 au utafungwa miezi 6, mwaka mmoja, miaka 3. Umeelewa? Kwa inawezekana ukafungwa hiyo miaka, baadaye ukafunguliwa. Lakini kwa taasisi kama Yanga, Yanga sio mtu ambaye unaweza ukampeleka pale Ukonga au Segerea ukasema akae pale, si ndio? Ile ni taasisi. Kwa hiyo itakachoamriwa taasisi ni kwamba mmeshindwa kesi, pengine Yanga mfano akishindwa kesi, wataamriwa bwana, itabidi mumlipe huyu fidia. Na kisheria kama Yanga wao walisema nataka bilioni 10, maana yake Oruma mwenyewe atahitaji hiyo bilioni 10. Nahitaji bilioni 10 sasa, hii ambayo mlitaka mimi niwalipe, nyinyi ndio mnilipe kwa sababu mmenichafua, mmenidhalilisha. Na sasa kitu kingine ni kwamba kama EFM wamemsimamisha, sawa, yale madhara ya kumsimamisha kazini, hata kama hajamfukuza, yanakuwa kwenye barua ya Oruma. Nisimamisha kazi ili ni affect, mnipotezea kazi na vikibarua hivi na hivi. Kwa hiyo ndugu yangu Beni, inawezekana tukamwongeza bilionea mwingine mpya kwa waandishi wa habari, kama wapo waandishi wa habari mabilionea, na kama hawapo basi tukana na bilionea Oruma. Kwa sababu kama Yanga wanataka yeye awalipe, kuna uwezekano Oruma mwenyewe akaja kulipwa hizo bilioni yeye mwenyewe na Yanga mpunga fulani, kwa sababu wao wanataka bilioni 10, yeye mwenyewe atasema nataka bilioni 10 kwa sababu mimi bilioni 10 sitakiwa nitoe niwape hao.
Mpunga fulani hivi.
Sasa mimi nimeshinda, ninaomba bilioni 10, mimi nimeshamfanyia 1 2 3. Huenda Yanga la pengine anataka kuwatishia waandishi wa habari kwa maana ya wachambuzi na vitu kama hivyo, lakini kwa jinsi ambavyo imeenda naye ikigeuka inaenda kumnufaisha Oruma.
Nafikiri kuna haja pia ya Ile tutaendelea. Nani Ngereza naye ni mmoja ya watuhumiwa pia kwenye hili.
Ngereza ni moja ya watuhumiwa. Bahati mbaya ni kwamba sijaiona barua yake. Ya Oruma nimeona barua yake hata ya mahitaji. Ngaje niliongea na Ngereza mwenyewe na story yake niliipandisha kupitia Like Media. Yeye amedaiwa bilioni 10, bilioni 5. Amedaiwa bilioni 5. Sasa katika hiyo bilioni 5 ambazo amedaiwa, sijajua sasa yeye wameandika kitu gani na wanadai kitu gani kwake.
Ngereza bilioni 5.
Bilioni 5 itabidi atoe. Sasa kama ikitokea akishinda Ngereza naye inaweza kaka kama Oruma vile vile naye akadai pesa. Kwa hiyo tunaweza tukapata yani kama akishindwa kuna komandi labda ya bwana itabidi ukatumikie kifungo cha hivi na hivi na hivi kama itakavyo mahakimu atakavyopitisha, basi inaweza kaa hiyo. Lakini akishinda naye tukawa na bilionea wawili tena kati ya Oruma na Ngereza. Sasa sijui nani ambaye atatoboa, ila mimi kwa sababu nimeiona hata madai ya Yanga yale ya Yanga, yani Oruma yuko sehemu salama, na ndo maana Oruma yeye anatamba mtaani yuko fresh, anacheka, anasema nakomaa na hii kitu.
Anacheka tu
Na inaonekana wanasheria wengine wale ambao walituliza ubongo wao vizuri wakasema hapa kuna bilionea mwingine tunamzalisha hapa, hebu tukomae na hii. Kwa mimi binafsi kwa issue ambayo nilikuwa nazungumzia kuhusiana na EFM, mimi nadhani wako kwenye njia sahihi kama taasisi kutengeneza mahusiano mazuri na jamii. Yani walichokifanya ni perfect kabisa, na mimi naifahamu taasisi ya EFM ni taasisi ambayo haikurupuki, ni taasisi ambayo naiheshimu. Imefanya mambo mengi makubwa. Hili kwao wameenda kwa hekima, wakiheshimu pia Oruma. Hawezi kumfukuza Oruma eti kwa sababu ya tukio. Wanajua kwamba Oruma alikuwa katika yuko sehemu sahihi, na hiyo tukio sio kwa mara ya kwanza. Kuna watu ambao pia sitaki niwataje majina, waishae kupelekwaga kesi pale ofisini, umeelewa? Wengine wakilazimisha wafukuzwe mpaka kazi, umeelewa?
Hapo
Lakini EFM wakawa wako imara kwa sababu wanaheshimu pia wafanyakazi wao.
nimeona trending ya comments mbalimbali kwamba Yanga wana hiyo issue ya kwamba wakikomolea kitu basi wanataka pia athari ya yule mtu direct, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya wachambuzi pia wameorodheshwa ambao Yanga shakupelekea labda changamoto na kafukuzwa. Hii kwa wanakuwa wana furaha gani? Yaani ni kama vile kuogopa. Nimeona comment wanasema kwamba Yanga ndio hii ikiamua kufanya jambo lake yani limeamua. Yani hii sasa kwenye mpira ina afya gani kwamba timu moja inaweza ikaamua maisha ya mtu?
Shida ni moja, ni kwamba Yanga wanaogopa sana kukosolewa. Yaani hawataki kuambiwa ukweli. Mfano kama mimi mzee wa Black and White. Mimi namwomba Mungu aniepushie sana kumtuhumu mtu au kusema kitu nje na uhalali wenyewe. Umeelewa? Swala la kukosolewa Yanga hawapendi. Hata Simba pia hawapendi kukosolewa. Yaani hivi vilabu havipendi kukosolewa. Kwa hiyo mtu ukiwakosoa tu unakuwa adui namba moja. Yaani watakwambia pembeni. Mimi kuna kipindi nishawahi kuwakosoa kwenye jambo fulani, kuna watu waliniita pembeni, bwana ni kweli uliongea sawa sawa, lakini kwa nini sisi unatuambia hivi? Sasa mimi nimekwambia ukweli, alafu kwa nini sikwambie wewe? Mtu anayekupenda huwa anakwambia ukweli. Umeelewa? Kwa hiyo sometime hawapendi, sio sometime hawapendi. Kwa hiyo ni kama tishio tu la waandishi wa habari ili waogope kuambia ukweli, waanze kuwapigia magoti na kuwalambalamba kitu.
Mnahisi mtatolewa kwenye reli?
Labda pengine mimi nadhani kikubwa ni kusema ukweli tu, na kusema ukweli bila kuziathiri hizi brandi. Umeelewa? Na ndio maana mimi nikasimama kusema Oruma hajaiathiri brand yoyote katika maneno yake aliyozungumza. Umeelewa? Alifanya kitu ambacho kimenyoka. Na mimi sikubaliani na mtu yoyote ambaye anaathiri brand, kwa sababu najua gharama jinsi ya kutengeneza brand. Beni sasa hivi jinsi ambavyo wewe umetengeneza brand, alafu mtu anakuja kuivuruga brand, sidhani hata kama ana mabavu kiasi gani, sidhani kama utaifurahia. Nadhani utamwona kama ni kama wauaji wengine, na labda itokee kwa bahati mbaya, lakini makusudi kabisa ndio kuharibu brand haina tofauti na mtu ambaye anaitwa muuaji. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi najaribu sana kuheshimu kwenye brandi, lakini hivi vilabu au watu wakubaliane muda mwingine kuwakosoa watu kutokana na uhalisia uliokuwa nao, nao wakubali nao kukosolewa. Hiyo ndio itakuwa jambo la msingi.
Sawa, tumalize kwenye hili. Ally Kamwe kusema kwamba atadili pia na hizi TV online zile ambazo zitakazoweza kumhoji mchambuzi. Yaani ni kama vile tayari shaka gap. Lakini mimi najua kabisa kuna gap zipo ambazo kuna TV zingine hata ukimtafuta Ally Kamwe aonyeshe ushirikiano. Unaona? Lakini tayari aka announce siku ile kwenye press kwamba ataweka mipaka, atazikataza zile TV zote ambazo pengine atawahoji watu wengine ambao wanaharibu brand yao au image yao.
Ndio maana nikasema mimi mzee wa black and white, mara nyingi nikisema ukweli naonekana kama huyu jamaa vipi. Mimi kuamua kusema ukweli ni kusaidia tasnia na maisha halisi. Mpaka sasa hivi Yanga wana TV, online TV zao ambazo wanafanya nao kazi. Kwa hiyo kauli ambayo alisema Ally Kamwe, mimi sitawapa ushirikiano TV online fulani, wangapi amewapa ushirikiano hata akihitaji huduma yale kuonana naye au kufanya interview au akihitaji watu anahitaji watu aina gani? Kwa ndio maana kama ushawahi kusikia kuna sehemu niliongea ukweli kwamba Ally Kamwe.